Jamani, somo letu hapo la thamani hilo ambalo tunasema dada wa kazi anawezaje kutoa thamani kwa bosi wake, ni somo zuri sana, ni somo kubwa sana. Actually sisi tumelielekeza kwa wadada wa kazi, lakini kimsingi kabisa, ili uweze kusurvive hapa duniani, hilo ndio swali ambalo unatakiwa kujiuliza. Unatoa thamani gani kwenye jamii yako, kwa watu wanaozunguka, kwa watu ambao unataka kufanya nao biashara, kwa watu ambao unataka wakulipe, we unawapa nini? Kwa sababu biashara ni kubadilishana thamani. Sasa ukweli ambao mimi huwa napenda kuusema ni kwamba wanawake tumelelewa, malezi na makuzi yetu yanatuelekeza sana kutoa nyuchi zetu, kutoa sehemu zetu za siri kama thamani kwa ajili ya kupata kipato. Kwa hiyo tunatembelea hii kuolewa, bwana, boyfriend na nini, lakini hiyo yote ni kwa sababu ya kutaka kusurvive, kutaka maisha mazuri, kwamba ukimpa mwili wako we utaishi. Na ndio maana tunawekeza sana kwenye mikorogo, muonekano. Utaweka mikorogo, utaweka makalio, utaangalia miguu, utaangalia shepu. Hivyo vyote ni vitu ambavyo mwisho wa siku vinakuelekea ni wewe kutoa thamani ya mwili wako. Sasa hicho sio kitu ambacho Mungu wetu ametupa kama msingi wa mafanikio yetu hapa duniani. Msingi wa mafanikio ni kutoa huduma ambayo sio mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, mwili wako ni kwa kusudi la kimungu ambalo ukiolewa, ukiwa na mwenza kwa ajili ya kuleta watoto, lakini katika huo muunganiko pia unatakiwa kutoa thamani, sio ya mwili. Yaani weka mwili pembeni, ndani ya huo muunganiko wa ndoa, wa mahusiano, unatoa thamani gani, kitu ambacho ni nje ya mwili wako. Anyway, na nikisema pia kwa upande wa vijana ambao wanasema hakuna ajira, hamna kazi, hamna nini, maana yake huna thamani. Huwezi ukasema umetoka na degree, una cheti afu unalalamika huna ajira, hauna kazi. Hiyo yote ni mtu ambaye hajui thamani anayotoa, hana thamani anayoitoa. Wewe uliaminishwa ukishapata degree umefika sokoni unapata kazi. Hapana, lazima wewe binafsi wakati unasoma uangalie, kwa nini nasoma ninachokisoma, kinakwenda kusaidiaje jamii yangu, kinakwenda kutatua vipi matatizo ya jamii yangu. Hilo ndo swali la msingi la kila mwanafunzi, kila kijana, kila mtu ambaye anasoma kwa ajili ya kuja kutoa suluhisho, lazima ajiulize, na sio baadaye unapata unajazwa mavitu ambayo sokoni hayana thamani, alafu ukija unaanza kulalamika. No, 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 no. Na ndio sababu mimi ninafanya hizo program ambazo nimewaambia of course za transformation kutoka kwenye utegemezi, hizo fikra za kutokuwa na uelewa sawasawa wa thamani unayoitoa ili uweze kubadilishana thamani, uwe na thamani unayotoa na wewe uweze kupata kipato. So transformation ambazo ninazifanya, of course kuna kundi la wadada wa kazi kwa sababu nadili nao direct, lakini pia kuna kundi la vijana kwa ujumla wake, kundi la wanawake kwa ujumla wake. Mambo ya utegemezi, mambo ya wewe kufikiri kwamba maisha yako kwa mwanaume, mambo ya kufikiri nikiolewa nitatoka, nikiolewa nitatoboa. Wanawake lazima turudi tujifunze kutoa thamani ambayo ni sahihi, sio miili yetu. Okay, tutoe thamani inayohitajika sokoni ili tuweze kubadilishana kwa ajili ya kupata kipato na sio kubadilishana kutoa miili yetu na kuweza kupata kipato. Sasa hizi transformation, wapumbavu wengine hapo nikaona wanasema he, tena zingine zina, tena wanatoa online. Yani jamani kweli tuko tunatofautiana. Yaani wewe sasa hivi kuna watu wanafanya biashara online, kuna watu wametajirika kupitia online, kuna watu ambao wamepata maarifa mengi kupitia online. Yaani kuna mabadiliko makubwa sana ya teknolojia. Alafu kuna mtu anashangaa eti kumwambia transformation au mafunzo au training nazifanya online, anashangaa, anaona kama sio kitu ambacho hakina maana. Mimi mwenyewe nimesoma theology kuanzia degree, kwanza diploma, degree, masters na sasa namalizia PhD. Nimesoma online. Lakini na mtu mwingine anaona kama hiyo sio elimu, lakini akinisikiliza anaona kama mbona ina make sense. Yeah? Akinisikiliza nikiwaambia habari za maadili, nasisitiza maadili kwa sababu ndio theology, ndio hiyo theology yangu ninayosoma ni gap la maadili ambalo tunalo kama taifa. Makilio chote tunacholia kama nchi, kama taifa ni kilio cha maadili, na hiyo ndio PhD yangu nayomalizia, lakini nimesoma online from diploma, degree, masters na nimelipa hela nyingi, nimelipa mahela mengi kuweza kusoma hichi ambacho sisomi kwa ajili ya kupata cheti, no, wala kuitwa Dr. Joyce Kiria, no, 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 no. Nasoma kwa ajili ya kutatua changamoto. Ndio maana unaona nawasisitiza wadada wa kazi, Maadili, maadili. Ujuzi bila maadili ni bomu kwa taifa, na nyinyi mmeshuhudia watu ambao wamepata position kubwa kubwa za nchi, badala ya kuleta faida, badala ya kuleta tija, mnalalamika, vilio vipo. Okay, vilio vipo. Kwa nini wamekosa maadili? Kwa hiyo lazima turudi tuweze kuangalia swala la maadili ambalo ndio msingi na kanuni za mwanadamu hapa duniani kuweza kufanikiwa. Mwanadamu kuweza kuongoza kwa mafanikio makubwa lazima awe na hayo mambo mawili, maadili na ujuzi. So mimi nimesoma online. Kwa hiyo nikikwambia eti nafanya transformation training za kuweza kuwasaidia vijana watoke kwenye utegemezi, waweze kuwa wazalishaji, waweze kuwa watu wanaotoa thamani. Hawa wadada wa kazi ambao mimi hapa niko hapa kuwakemea na mnakubaliana na mimi kile ninachowaambia, asilimia kubwa, unless tu ni wadada wenyewe ambao hawataki mabadiliko, washazoea kufanya kazi kwa kubishana bishana na mabosi wao, washazoea kufanya kazi kiholela, kienyeji, hawana standard, hawana mifumo. Hao ndio wanabishana na mimi. Lakini kwa mabosi ambao wananisikiliza, kwanza imagine nyie mnaniona mtandaoni, mnaamini huduma yangu, mnakuja. Wadada wenyewe ambao hawana kazi wananiona mtandaoni, wanaamini, wanakuja. So unasemaje mtandao hauwezi kukusaidia? Au unaweza kukusaidia hiki hiki hauwezi kukusaidia? Yaani kwamba kubadilika kutoka kwenye fikra za utegemezi, kutoka kwenye yani sijui nisemeje, maujinga ujinga mengi, okay? Kutoka tu kwenye ujinga na kuweza kupata maarifa kwamba kupitia online huwezi kusaidika, lakini kuna vitu vingine vya kipumbavu ambavyo unaweza kuviangalia ukaanza kufanya upumbavu, okay? Yani unaweza ukaangalia tu kwenye mitandao, unaangalia watu ambao wanaonyesha maisha yao ni ready made tayari, wamefanikiwa tayari, na wewe unapata ile tamaa, unaanza na wewe kutamani yale maisha na unaanza kuishi kwa shortcut, kutokufuata process. Wao hawashai process walizofuata wakapata hizo mali wanazoonyesha au hiyo posh life wanaokuonyesha, lakini wewe kwa ujinga wako uko hapo kuiga. Ukisikia mtu kafanya surgery na wewe umeingia, unataka na wewe ukafanya surgery. Why? Kwa sababu kwenye mtandao walikuinfluence ukaona kwamba kumbe na mimi nataka nionekane kama fulani, na mimi ngoja niende nikafanye surgery. Uliweza kuwa na kitu kama hicho, uliweza kuhamasishwa kwa kitu kama hicho, uliweza kubadilishwa kutoka mtu ambaye ulikuwa labda unajikubali, ulikuwa huoni shida dosari ya mwili wako, ulikuwa huoni kasoro za mwili wako, lakini kupitia mtandao sasa hivi wewe unajiona mweusi, kwa hiyo unataka ujikoroge uwe mweupe. Sasa hivi wewe unajiona huna makalio, unataka ukaongeze makalio. Unaona tumbo lako kubwa, unataka ukalikate. Unaona huna sijui, yani takataka nyingi. Kwa hiyo huu mtandao unaweza ukakujazia matakataka na wewe ukawa takataka, na wewe ukawa mpumbavu, lijinga lisilojielewa. Lakini unapoambiwa kwamba huu mtandao unaweza ukatransform maisha yako, ukatoka kwenye ujinga ukapata maarifa na ukaanza kuishi kwa kutumia maarifa ambayo yatakufanya uweze kuboresha maisha yako na uweze kujifurahia, uweze kuwa na amani ya moyo. Usiwe ni mtu wa kupelekeshwa pelekeshwa na upepo wa mitandao, eh? Usiwe ni mtu ambaye unajiona hutoshi, usiwe ni mtu ambaye unajiona hujakamilika, usiwe ni mtu ambaye unajiona una mapungufu. Ukapata transformation ya kukusaidia peace of mind kuanzia wewe na kizazi chako, ukaweza kurithisha watoto wako mafundisho sahihi, kwa sababu hata sasa sijui watoto wako wako wapi, sijui umewacha wanafundishwa na nani, sijui unajua kama wanafundishwa kitu gani. Aidha wanafundishwa kuvuta bangi, wanafundishwa kuwa wasagaji, wanafundishwa kuwa mashoga, hujui. Hey, wewe unaona tu nikishalipa ada, nikishatoa hela, mimi am done. No. Sasa unaambiwa tunafanya transformation ya kukusaidia kwenye mambo mbalimbali kama hayo niliongelea. Nimeongelea mjumuiko wa mambo mengi. Ni dada wa kazi, ujifunze namna ya kutoa thamani kwa bosi wako. Ni mwanamke, ujifunze namna ya kutoa thamani, sio mwili wako, sio uchi wako, kutoa thamani ambayo ina tija, ina mashiko, na uweze kuishi kwa kuheshimika, uweze kudimandi heshima kwenye jamii yako, ikuheshimu kwa sababu una thamani, sio una mwili, una makalio, sijui una shepu, sijui una kitu gani, una takataka gani. Uweze kutransform hivyo, uweze kuwalea watoto wako katika njia iwapasayo. Watoto wako wajijue, kama hao ni wanawake wajue ni wanawake, kama ni wanaume wajue ni wanaume, na wajue kusudi la wao kuumbwa hapa duniani, kwamba kwanza wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na kwa ajili hiyo wana uwezo wa kuleta tija katika maisha. Na wanaletaje tija? Kwa process ambazo wewe utawatrain kama mzazi, sio training watakazozikuta mwalimu wako hawezi, mwalimu hawezi kuwatrain hao watoto hayo, atawafundisha hizo sijui mambo mengine mambo mengine, lakini maadili lazima wewe kama mzazi usimamie. Eti kuna mtu hapa anajichekesha kwamba training zenyewe ni za online. So Wewe ambaye unadharau digital transformation, sawa, endelea kudharau, lakini mi najua zina kutransform. Digital transformation imeharibu, yani imeharibu watu vibaya mno, na hiyo yote ni kwa sababu ya mtu kutokuwa na identity ambayo ni strong identity au utambulisho ambao ni imara, kama ule Yesu aliosema kwamba utajenga, mtu mwenye akili anajenga nyumba yake katika mwamba, yani msingi wake unajengwa juu ya mwamba. So kama sio mtu ambaye umejengwa, umelelewa, umeandaliwa, au we mwenyewe umejitahidi kujifunza, kupata maarifa sahihi ambayo yatakufanya usiyumbishwe na wimbi hili la teknolojia na mitandao. Wewe unaona hujifunzi, lakini unajifunza. Kwa sababu why ujikubali, why ujipende, why ujithamini, why unahangaishwa na maisha ya watu wengine, mionekano ya watu wengine, kila unachokiona unarukia, kila unachokiona kinakupa stress, kinakupa msongo, kinakupa pressure. Unajiona yani ni duni kila siku. Kadiri unavyozidi kutumia mitandao ndivyo unavyozidi kushusha thamani yako. Ingawaje wewe unaiona unaipandisha kwa sababu unapaka mikorogo kama hivyo, unafanya masajari kama hivyo, fashion hazikupiti kama hivyo, yani mambo ni mengi, stress iko juu. Wewe unaona inakusaidia, lakini kimsingi inakubomoa. Sasa unaweza ukadhani kwamba haujifunzi au hazikubadilishi, lakini kiukweli hali ni mbaya. Mi nawaonea huruma sana. Kwa hiyo ninaposema mi nafanya transformation, ninaona gepu kubwa lililopo, changamoto kubwa iliyopo, okay, kuanzia sisi wenyewe kama wanawake, lakini pia na vizazi vyetu, vijana wetu, okay, na watu ambao wanatusaidia kama nilivyosema, kundi hili ambalo tunafanya nalo kazi direct kwa ajili ya kutusaidia majumbani kwetu, na wao wanakuja na ma defect yao, okay, hawajui nini maana kutoa thamani hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nachuja wale wachache ambao wanataka tuende kwenye next step ya kufanya hizo transformation za kweli kabisa, mtu uweze kutoka kwenye hii pressure ya ulimwengu na uweze kuwa na peace of mind na uweze kujenga maisha yako bila kuyumbishwa, okay? Maana sasa hivi ni kana kwamba watu wamejenga misingi yao kwenye michanga, yani utambulisho wao, utambulisho wako, kujitambua kwako umekujenga juu ya mchanga. Kwa hiyo hii pressure ya mitandao na teknolojia imekuja imekubeba, yani ndio lile anguko lake ni kuu kwenye Mathayo, Yesu alivyokuwa anazungumzia kwamba wale waliokuwa wanamjua, Petro alivyosema yeye ndio Kristo, akasema wewe, yani huu ufahamu ndio hauta, milango ya kuzimu haitafanyaje? Sasa wangapi ambao wana ufahamu ulio imara kuhusu wao na maisha yao na mazingira yao, kiasi ambacho hii misukosuko hii inayokuja isiweze kuwabeba na kuwaangusha wakawa anguko likawa kubwa. Jamani, hizo transformation my friend, tena nimesema 500,000. What is 500,000? Kwa watu ambao wamepotea, kwa watu ambao yani ni mambo niliyozungumza, namna ambavyo yamewaletea athari ni kiasi gani ukipima kwa thamani ya pesa, ni kiasi gani ambacho yani it's a priceless. 500,000 it's just a, yani hiyo ni tunaita nini? Ni peanut. Yani ni kihela kidogo sana kulinganisha na ile pressure na madhara makubwa ambayo kama hautakuwa unajitambua vizuri unaweza ukapata wewe na kizazi chako. Kwa hiyo niseme tu hivi, ni kwa wale ambao wanaelewa thamani. Narudia tena, thamani. Naposema transformation, ambazo tunazifanya through online digital transformation, kama ambavyo hiyo hiyo digital imeweza kukutransform wewe ukawa jitu la ajabu lisilojitambua. You can transform na ukawa mtu unayejitambua tena kwa kipindi kifupi. Uzuri wa digital transformation yani ni instant. Unapata training na hapo hapo unabadilika na unabadilisha mwelekeo, kama ambavyo hata hayo mambo mabovu hapo hapo mtu anapata ma awareness ya kijinga. Sasa hivi watoto, yani idadi ya watoto wanaokuwa mashoga inazidi kuongezeka, unashindwa kuelewa why, eh? Of course tunajua haya mambo ya ushoga na nini yameanza toka enzi za Sodoma na Gomora huko, lakini kwa kasi ya leo ya hii mitandao, hizi digital transformation zinavyo push vitu kwa haraka, idadi ni kama inazidi, inakuwa kubwa zaidi, tofauti labda na huko nyuma ambako mtu alikuwa haoni, hahamasiki, hatamani. Unajua matamaa, mtu akiona tu lishoga lina gari fulani hivi, shetani naye anajua kutumia, anakuletea mavitu kama alivyokuwa anamwambia Yesu hii, anamwambia nitakupa ukinisujudia, nitakupa hii milki yote ya dunia. Sasa watoto wetu wanavyo, kama tusipoandaa vizuri, wanapoona shoga sijui anaendesha gari fulani, sijui ana maisha fulani, sijui anavyovaa, anaona this is the way. Lazima tujenge misingi imara ya watoto wetu, wasiingie kwenye hii. Msijidanganye kwamba eti hakuna training za online. Acheni upumbavu, acheni ujinga. Hao watoto wetu wanazidi kuharibikiwa kwa sababu ya digital transformation. Ni hii online hizi ndio zinawatransform, zinawabadilisha. Sasa zinawabadilisha kuwa bora, zinawabadilisha kuwa worse, kuwa wabovu. Inawabadilishaje? Unajua inawabadilishaje? Au unakaa tu hapo unaropoka nyinyi nyinyi, training zenyewe online ni 500,000. What is 500,000? What is 500,000? Mtoto wako anakuwa shoga. What is 500,000? We mwenyewe unajikatakata matumbo, makalio, manini, manyonyo, matakataka kibao. What is 500,000? Umetumia shilingi ngapi? But you need ile utambulisho ambao utakupa wewe useto na ujikubali na uridhike na ulivyo. Au ndio hivyo unataka tu bure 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 bure. Huko mnakwenda kufanya hayo madude madude mengine, mbona mnatoa hela? Cheni upumbavu. Haya jamani, mimi kwa wale tu ambao mko tayari kuingia kwenye program zangu za transformation, njooni, karibuni. Huku tunataka kufanya transformation za utambulisho sahihi wa mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na thamani ambayo anapaswa kuitoa kwa usahihi. Okay? Thamani ambayo anaitaka kutoa kwa usahihi, kwa njia sahihi, sio kwa njia za makalio, njia sijui za nini, njia za nyuchi, njia za nini, njia za ushoga, njia za nini. Uh-uh. Mm-mm. Mm-mm. Haya, mkaribie. Wale ambao mnataka, please, naomba nisisitize tena, nataka kuchuja wale wanaitwa nini, manguruwe na mambwa. Usitupe lulu zako kwa manguruwe na mambwa, tumia energy kubwa. Hata hapa kwenye na kamgongo kanauma, maana you know hivyo. Sasa energy inayotumia afu na kufundisha jambo zuri litakalokupa amani ya moyo, litakalokusaidia wewe na vizazi vyako. Unaona eti 500,000 ni hela, 500,000 ni hela. 500,000 unayokaa baa unakunywa tu dakika moja hata haitoshi. 500,000 ni hela, au kwa sababu unamlipa Joyce Kiria. Sasa Joyce Kiria ni level zingine, na mimi nimesoma online hapa hapa, nikasoma diploma, nikasoma degree, nikasoma master, nikasoma PhD kuhusiana na maadili sahihi ya kimungu, ambayo hayo ukijenga msingi kwenye huo mwamba, huwezi, milango ya kuzimu kwako hakutakuwa na ushoga, hakutakuwa sijui na usagaji, hakutakuwa sijui na mambo hayo ya kutokujikubali, kila kitu chako unakiona kibovu, hakuna, hakuna. Utaishi vizuri, utaishi kwa amani kwenye dunia hii hii iliyojaa hayo matakataka ya kila namna, utaishi vizuri. Haya,